Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi Global Education Link, Abdulmalik Mollel, amesema kusoma nje ya nchi sio mapumziko ya kifurushi cha likizo, bali ni mwanzo wa sura mpya katika maisha ya wanafunzi. Amesema ni safari yenye changamoto, lakini ukiwa na ukomavu, nidhamu na uwajibikaji, mafanikio ni lazima.
Hamna mzazi atakayetaka kufurahi ikiwa wewe hujaenda kutekeleza kile ambacho wanakitegemea familia, si ndio? Kwa hiyo make sure umekwenda kufanya kile ulichoagizwa.
Abdulmalik Mollel ameyasema hayo wakati akizungumza na zaidi ya wanafunzi 100 waliohudhuria kikao maalumu cha maandalizi ya safari ya masomo nje ya nchi mwaka 2025, huku akiwakumbusha wanafunzi hao mambo muhimu ya kuzingatia kabla na wakati wa safari.
Hiki kitabu ni nini? Ni mwongozo wa mambo ya msingi kuelekea safari yako ya kwenda nje ya nchi. Hii ni pre-departure handbook. Humu ndani kuna nini? Humu ndani inasema kabla ya kusafiri mambo gani ya msingi unatakiwa kuwa nayo. Humu ndani pamesema ukiwa airport mambo gani ya msingi ya kuzingatia na wakati unasafiri. Ndani ya kitabu hiki panasema humu ndani ukifika upande wa pili wa chuoni airport kule mambo gani ya msingi ya kuzingatia. Jambo jingine kwenye hiki kitabu kinasema ukikanyaga chuoni wakati wa usajili mambo gani unatakiwa uwe nayo. Halafu kuna sehemu inasema kila nchi ina taratibu yake. Ikiwa unakwenda India itakuonyesha sehemu mambo gani ya msingi wa wewe kuwa legally ukifika katika hiyo nchi unatakiwa kuzingatia. Tumeweka India, tumeweka Malaysia, tumeweka Cyprus ambao ni nyinyi mmekuja kuchukua visa, lakini tumeweka pia China na nini, kwa sababu kitabu kinaweza kikatumika kwa watu wengine.
Wakati huo huo, afisa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania Bwana Nasoro Hassan Garamatatu ameishukuru kampuni ya Global Education Link kwa kutengeneza daraja zuri kwa vijana wa Kitanzania kupata elimu nje ya nchi, huku akiwataka vijana hawa kuwa mabalozi wa utalii kwa kutangaza vivutio vya kitalii vilivyopo nchini katika nchi wanazoenda kusoma na hatimaye kusaidia jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kukuza sekta utalii nchini.
Hiyo ni fursa shawishi, kwa sababu tunahitaji wawekezaji Tanzania na tuna nchi ambayo inaweza ikaprovide incentives nzuri kabisa kwa wawekezaji, especially kwenye utalii. Tunataka watalii waje wengi sana nchini kwetu, lakini bado tunataka wawekezaji waje kuwekeza kwenye mnyororo wa thamani wa utalii. Kwa hivyo mtumie fursa hiyo kwenye majadiliano yenu, kwenye mazungumzo yenu kama marafiki, kuitangaza Tanzania. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmeplay role yenu kama mabalozi.
Naye mwakilishi wa wazazi akitoa salamu kwa niaba ya wazazi wengine ameishukuru kampuni ya Global Education Link kwa kazi kubwa wanaoifanya na kusaidia watoto wao kupata nafasi ya kusoma vyuo bora nje ya nchi, huku mwanafunzi Abdul Burhan kwa niaba ya wanafunzi wenzie amesema watatumia fursa hiyo walioipata kusoma kwa bidii ili elimu watakayoipata iwe na tija kwa maendeleo ya taifa hili.
Nami nichukue fursa hii kwanza kushukuru Global Education Link kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa kweli kwa sisi mzazi mmoja mmoja kufanya arrangement zote hizo ni kazi ngumu sana, lakini mme synchronize naifanya kwa pamoja, na of course na gharama inakuwa cheaper kuliko mtu angefanya mwenyewe. Kwa hiyo nashukuruni sana kwa hilo, muendelee, ni kazi nzuri, inasaidia sana kuwapa vijana wetu exposure.
Cha kwanza ni kutoa shukrani kwa Global Education Link na wote ambao wamewasili hapa. Cha msingi ni kwamba tupate kuyafahamu ambayo tunaenda kuyatenda, kwamba sote tunaenda kusoma nje, kwa expose, tunakutana vitu mbalimbali, kujifunza culture za watu mbalimbali, na pia si pia tu kwenda kusoma, lakini pia kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu, kuchukua yale mambo ambayo tutayapata kule nje kuja kuleta huku kwetu, kutunufaisha sisi pamoja na familia zetu.
Hili ni kundi la kwanza la takribani wanafunzi zaidi ya 100 waliokabidhiwa viza zao katika mkutano huo, huku wakitarajia kuanza safari mnamo tarehe 27 mwezi huu wa Agasti mwaka 2025 kuelekea katika vyuo mbalimbali katika nchi za India, Malaysia, Cyprus na China kupitia Global Education Link.